Hauijui, haikuhusu, lakini ulishatamkiwa wa kulipa ni wewe. Kila kitu, roho ya madeni, roho ya madeni. Kuna wengine wizi, wizi, mtoto wa kupiga wizi tokea mdogo, kwa sababu hiyo madhabahu ndivyo ilivyo, ndio taratibu zake. Na wewe kwa sababu umeshindwa, una nguvu, sasa wanakurudi katika ulimwengu wa roho. Siku moja kuna kijana mmoja alikwenda kuiba mahali fulani, akaiba. Nikasikia usiku mwizi, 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 mwizi. Nikatoka, wakamkamata, piga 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 piga. Wasamaria wema, haya jamani, inatosha hiki kipigo, inatosha. Wakamchukua wakamfungia ndani, piga simu polisi. Haleluya. Sasa watu hawa, huyu kwa sababu tunamuelewa elewa sawa, lakini kipondo alichopata kinatosha. Yeye baada ya kapigwa kaumia, baada ajutie kule ndani, kule si wamemfungia, akaanza kukusanya simu za kule, cha anaweka mfukoni, cha anaweka mfukoni, cha anaweka mfukoni. Watu wamekuja, watu wa usalama wakamtoa pale. Basi wale jamani, yeye jamani, tumeamua tumsaidie. Wanaingia ndani sasa walale. Hebu angalia kwenye simu saa ngapi? Hakuna. Ya kwako hakuna. Ya fulani. Wakaanza kutoka, wanafukuza, wanakimbiza. Wewe polisi, askari, hebu simama kidogo, polisi, askari, hebu simama. Kweli kuna nini? Wakamsearch, simu zimetoka. Sasa nikamuuliza yule bwana, nikamwambia hivi, kuna mwanadamu gani mpumbavu kashaiba, amepigwa nusu kufa, anatetewa, anaiba tena hapo hapo, yaani hajafika tabali. Haleluya! Si kwa sababu umekosea vigezo na nini na masharti, wanakurudi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuwa mwizi kama mtoto utakuwa. Kuna wengine, mama mmoja alikuja hapa, babake kafa na madeni, nani si kafa na madeni, wanarogana, yaani unakopa mpaka unarogwa, mpaka wanaroga, wanamaliza. Kwa sababu wewe kwa Mungu haupo, kwa shetani naye una hengenge, haupo. Sasa ndio maana Yesu alipokufa msalabani, ile saa 9 ili anakata roho, akasema, Bwana Mungu Baba yangu, roho yangu mimi naiweka mikononi mwako. Biblia inasema kwamba hali ya hewa ikafanya nini? Ikabadilika. Hali ya hewa ilipobadilika, upepo ukawa mkali, giza likatanda, Wayahudi wanakimbia huku na huko, wanasema hakika yule kweli alikuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Biblia inasema kwamba, Biblia inanukuu inasema hivi, pazia la patakatifu pa patakatifu likafanya nini? Likapasuka, likagawanyika. Maanake Mungu akatoa madhabahu yake katika mifumo ya kimwili, akaihamisha, akaipeleka katika mifumo ya nini? Ya kiroho, kwa sababu ile madhabahu isingeweza kupambana na mambo kama haya, kwa sababu hata wale makuhani walianza kuichafua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ile pazia ilipopasuka, Wayahudi wakachungulia ndani, wakagundua kumbe huku ndani hata ili sanduku la agano limeshapata shida muda mrefu. Tulikuwa tunafichwa na pazia, ndio maana mambo yetu yalikuwa hayaendi. Pamoja tunakuja kwa Mungu, lakini bado mambo hayaendi. Mungu akaihamisha ile madhabahu, akaipeleka kwa Yesu. Ndio maana nikasema kwamba ili mawasiliano yapatikane, lazima awepo kuhani aliyechaguliwa, lazima iwepo madhabahu, lazima iwepo sadaka. Kwa hiyo Mungu alitoa utaratibu ule akaupeleka kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili madhabahu yake iitwe takatifu, iwe na nguvu, isiingiliane na mifumo mingine. Watu watakapoenda, kama ni kutafuta msaada, kama ni kwenda kupokea, basi wapokee, kwa sababu madhabahu ile sasa imeshikwa na Yesu mwenyewe. Yesu akatoa nafasi kwa makuhani wengine, akachagua watu, akatengeneza. Yaani Mungu akaifanya madhabahu yake kuwa imara, akaifanya madhabahu yake kuwa yenye nguvu,